Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo duniani, mtu yeyote ambaye umeweza kupata neema na Kristo Yesu ameruhusu wakati huu tukawa pamoja na ukawa unasikiliza maelekezo haya, na nimekuwa nikiongea mara nyingi kwamba maneno haya kwanza naamini yanaweza katenda kazi ndani yako, kwa sababu moja, yametenda kazi katika maisha yangu. Mbili, ni kwamba na uhakika nayo, kwa sababu nje na maisha yangu nimeona watu ambao walinielekeza kwa habari ya maneno haya, kwao yametenda kazi, kwao yametokea matokeo sawa na maneno ambayo kwa akiniambia kwamba wewe unaweza kaishi bila mwanamke, unaweza kaishi bila mwanaume, unaweza kaishi bila wazo la zinaa kukuzinga na kukusumbua katika ufahamu wako. Ni kweli hata kwangu ilikuwa ni vigumu kuyaamini. Ni kwa nese kwamba wewe acha mambo ya ajabu, kwamba kijana kwenye ulimwengu huu. Na hivi ninavyoongea ndani niongee title ambayo nasema mimi nimewezaje kusimama na wokovu katika maisha ya chuo ambayo nimekuwa nikisema maisha ya chuo ni moja kati ya maisha ambayo yana vurugu, yani ni moja kati ya maisha ambayo yana fujo sana, lakini mimi katika mazingira yale yale ambayo watu wanakuwa wanaishi maisha fulani ya fujo, maisha ambayo ni kuzini, kuwa na boyfriend, watu wanakuwa ndo fashion ya mjini, lakini katika yale yale maisha mimi niweza kuishi na sijaiona kama kuna siku nimepungukiwa au kuna siku na uhitaji aisee. Kwa mimi nitakuwa naishi aisee, ndakuwa sina girlfriend kabisa aisee. Hamna siku ambayo nimeiona nimepungukiwa, hata hilo wazo la kwamba nakuja kwamba inabidi ungekuwa naye hata na mpenzi aisee. Hata lenyewe likija nakosa kwamba ushirikiano unakosekana kwenye ufahamu. Hii inakuwa tofauti sana na zamani, kwa sababu maisha ya zamani nilikuwa natamani kwamba aisee, wewe una girlfriend, uko unajiona hata mwenyewe mtu akikwambia unakuwa unajiona mtu fulani hivi mnyonge sana. Lakini sasa hizi katika imani hii na katika Mungu kunaye mwabudu kwa sura kama hii, sasa tumesaidika sana. Tumeuona mkono wa Mungu ambao umeweza kutuliza akili. Tumeuona mkono wa Mungu ambao umeweza kutuliza ufahamu. Kwa ndani niongee sababu gani ambazo kwanza zimenisaidia mimi kuweza kuishi katika yale mazingira na hata nikakosa kuwa na girlfriend. So kama nimekosa sijataka. I say mimi nasoma Mbeya University of Science and Technology. Pale mimi ni mmoja kati ya wabunifu ambao wako pale. Yaani mmoja kati ya wale innovators. Ni mmoja kati kazi zangu nyingi ambazo nimezifanya zipo kuna website ambazo nyingi kama tatu hivi nimezitengeneza ziko hewani. Kuna moja inaitwa www.drmnelwa.co.tz, kuna nyingine kwa ajili ya kusimamia biashara inaitwa www.webusiness.co.tz, na kuna nyingine kwa ajili ya kufanya mauzo kwa njia ya mtandao au kufanya e-commerce inaitwa chrismall.net. Hizo ni baadhi ya website ambazo ziko hewani na nafikiria kuendelea kuzirusha nyingine na nyingine na nyingine zaidi na zaidi pia. Sasa katika maisha hayo, kwa sababu siku zote ninapokuwa ni kweli, yani ndio iko hivyo, wanawake wengi huwa wanapendaga sana mtu ambaye ana jina, mtu fulani ambaye anafanya vitu vya maana. Mtu fulani ambaye anafanya vitu vya maana, kwamba hata yeye akiwa mpenzi wake inakuwa sio vigumu sana hata kumkubalia. Kwa hiyo ni watu wengi wako wanatamani kuwa karibu na mimi, lakini mwisho wa siku na wao kutana na mtu fulani ambaye hana muda, yani hana muda. Yeye yuko huko tu na ufahamu wake mahali fulani kwenye ulimwengu mwingine, kwenye ulimwengu kabisa mwingine. Sasa nisome kwanza maandiko haya, nisome maandiko haya ambayo mimi kwangu yamekuwa yakiniongoza sana, kwa sababu siku ya kwanza tu nilipookoka, ile wiki la kwanza isee, nilikisoma sana kitabu cha Mithali. Nilikisoma, ilikuwa kila usiku lazima nisome peji nyingi ya kitabu cha Mithali, na kuna kurasa ambazo nilizikuta, isee, mtu wa Mungu, moyo wangu ulisikia kwamba hapana, naishi humu, naishi humu. Sasa na nilivyokaa ibadani hapa kikosi kazi cha Injili kusikiliza maelekezo kama haya, ufahamu wangu ulielewa haya maandiko kwa ufahamu wa mbali sana, kwa ufahamu wa mbali sana. Sikia katika ile Mithali 7, Mithali 7 mstari wa kwanza nasoma hadi mstari wa 4. Anasema hivi: mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbo langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Maneno haya mstari wa 4 ndo ambayo nilitaka niyaongee sana siku ya leo. Mimi katika maisha yangu nimeamua niuite ufahamu kwamba wewe ndio utakuwa jamaa yangu mwanamke. Kama nataka kuwa na mpenzi wa kweli, kama nataka niwe na mchumba, kwa sababu hawa wanawake na hawa hivi visichana hivi tulijaribu kuvitafuta, tulijaribu kuwa navyo, lakini mwisho wa siku mimi sikuiona faida yoyote mle ndani. Aisee, naongea ukweli kwamba mimi mle ndani, na ni kweli hata wewe ambaye unaye, haya ambaye unataka kuwa naye, mle ndani hamna faida yoyote. Aisee, hamna faida yoyote, hamna faida yoyote. Maandiko yana ukweli kuliko ukweli wengine wote ambao wewe unaweza ukatafsiri, unaweza kuumaanisha, unaweza kuuchambua, unaweza kuuelezea kwa mapana na kwa marefu, na ukatafuta na vifungu vya Biblia. Lakini nakwambia katika kuwa na mpenzi ambaye sio kwamba umemuoa au hata kama umemuoa umemuoa vibaya, Yani katika namna yote, yani wewe swala wewe kwamba wazo la zinaa ngo amekutinga. Kwanza kutafuta kwamba wewe uwe na mpenzi ili ile wazo la zinaa litoke. Biblia haina ushauri huo. Biblia ndio ina ushauri wa pekee wa kweli usiokuwa na majuto, ndiko ushauri anaweza kushauri mtu mwingine yoyote. Kwa anasema hivi, muite ufahamu, wewe ndio utakuwa jamaa wangu mwanamke. Wewe fahamu ndio utakuwa jamaa wangu mwanamke. Unapoongelea ufahamu tunaongelea nini? Tunaongelea kutenda mambo mengi mema. Tunaongelea kufanya kazi nyingi nzuri. Tunaongelea kufanya vitu vingi kwa namna ya kuvutia. Kwa sababu kutenda hivyo ni kwamba cha kwanza kufanya kazi kwa bidii, kufanya vitu kwa ubora, kujibidisha katika mambo mengi mema ni kitu kimoja wapo ambacho kitakusaidia hata wazo la zinaa likakosa nguvu wakati mwingi kwenye ufahamu wako. Kwa sababu wazo la zinaa linakosa nguvu, linakuwa na nguvu sana kwenye ufahamu wako, kwa sababu wakati mwingi unakuwa una vitu ambavyo umeconcentrate navyo. Ukiangalia watu kama wazungu, sio watu ambao wanafanya ibada sana, wao wanaomba sana. Ni watu ambao wako busy kwenye uvumbuzi. Kuna kitu kwenye smartphone wanataka waongeze, kuna kitu kwenye television wanataka watoe isiwe ya chobo, kuna vitu kwenye engine wanataka badilisha gari lisiwe linatumia diesel, engine yake itakuwa kubwa sana, wanataka tumie petroli. Kwa wanataka tumie gari lisitumie petroli tena, litumie umeme tu. Kwa wakati mwingi anakuwa anaumiza kichwa, hata sababu wazo la zinaa linaweza kupata nguvu wakati kuna vitu vimekosa nguvu. Kwa wazo la zinaa linapata nguvu kwa sababu kuna vitu vinakuwa ufahamu huko idle tu, unakuwa unafikiri hivi sasa nifanye nini? Lakini ila yule dada mzuri. Hivi kwa mfano unakuja kuoa dada kama yule, sisi utakuwa umepata kitu fulani. Sasa sio kama kuna kitu cha maana. Wewe siku moja jaribu toka na ufahamu, kamwangalie vizuri, muangalie mara mbili, mara tatu. Sasa unapokuwa unamwangalia sasa, angalia tena kwa sura kwamba unaenda kuzini naye. Muangalie hivi ana nini cha ziada. Muangalie tu, muangalie vizuri, muangalie tu mara mbili, mara tatu. Mara nyingi tu muangalie, mpigie tu hesabu. Hata usipige hesabu za kwamba unaenda kuzini naye tena. Yaani piga tu zile hesabu za kutafuta kuna nini cha maana mule ndani. Mwisho wa siku hautakuja kukikuta. Sasa wengine au mabinti tulikuwa nao, mwisho wa siku mule ndani mimi nikakuta kwamba mbona hamna cha maana kinachoendelea, kwa sababu miaka ninaokoka hamna mtu aliyenishauri kwamba haizi ukaokoke. Nilianza tu mwenyewe kutafuta hivi inawezaje nikamcha Mungu, ili ile raha inayosoma kwenye Biblia katika kile kitabu cha Warumi 2:9 hadi mstari wa 10 kwamba dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Naona muda unazidi kukimbia afu sijaongea kitu ambacho nilitaka niongee. Sasa kama dhiki na shida juu ya kila nafsi atendaye maovu, na amani na utukufu juu ya kila nafsi atendaye mema, basi nikatafute mema katika Mungu, nikatafute mema katika kumcha Mungu. Kwa mwisho wa siku kusoma maandiko kama haya kwamba mtu wa Mungu inawezekana katika maisha yale ambayo mimi nilikuwa nikiishi pale chuoni, na maisha ambayo muda mwingi na wakati mwingi mimi niko busy, yani mimi niko busy, kuna vitu navitafutia uvumbuzi, vitu viwe, kwa sababu hii dunia na ukiishi katika ulimwengu kwa sura ambayo tunaishi hivi, ni kweli utakuwa na mwanamke, utakuwa na mpenzi, utakuwa na mchumba wako, utakuwa na yoyote ambayo wewe unaona kwamba atafaa katika maisha yako, lakini kuendelea kuishi katika dunia hii na unakuwa mnyonge kwa sura kama hii, hapana. Mimi kwangu naona kwamba I say hii dunia nakuwa nimeishi kwa hasara kubwa. Nakuwa naona nimeishi kwa hasara kubwa. Kwa wakati mwingi ufahamu wangu unakuwa natafuta kwamba I say leo isipite siku, isipite leo kwamba kama kuna kitu sijakifanya. Kwa kuna wakati mwingi niko busy, hata nikitembea ninatembea kwamba kuna vitu, kuna mahali haviko sawa, inabidi nikaviweke sawa. Kuna mahali natakiwa niwahi nikaombe. Lakini cha muhimu kabisa ambacho nilikuwa nikizingatia katika maisha yangu yote tangu nimeokoka, na hata hicho kimenisaidia kwa nguvu kubwa kuweza kusimama kwenye ulimwengu na dunia hii ambayo katika maisha ya chuo, kwa sababu inaenyewe inakuwa ni rahisi haraka, kwa sababu hata ukutaka kuona na wanawake amejirahisisha tu, yani inakuwa kwa sababu ni kama tuseme ni kama wewe kwenda kuingiza tu password. Yaani umeshapewa kadi ya ATM, ni kwamba kadi ya ATM tayari ipo na password, ni kwa ni password unaifahamu, kwa hiyo ni kwenda kubonyeza tu tin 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 tin, kitu kinafunguka inatema hela. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari tu wameshajirahisisha, ni kwamba wewe tu jiongeze. Yaani ni wewe tu jiongeze tu mwenyewe. Hasa huja kukutana na mtu fulani ambaye amekujiongeza kwenye masuala ya zinaa, say ufahamu wangu katika hizi ibada. Kitu ambacho nisema kimenisaidia sana ni kuomba na kufunga. Kwenye kuomba na kufunga isee, mkono wa Mungu upo, mkono wa Mungu upo huko, mkono wa Mungu uko upo. Huko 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 huko, kwa sababu kwenye kufunga mara nyingi, yani mara nyingi kwa wiki, wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, ni tofauti na ibada ratiba. Usipate ratiba za kanisani. Ratiba za kanisani zile wewe nenda mara mbili yake, mara tatu, mara nne, mara 10, mara 20 ya zile ratiba. Yaani pale kwenye ile ratiba ya kanisani uwe ndo mpaka kwamba ndaishia hapa. Ndaishia hapa tu, huku kwingine sitavuka. Kwa hiyo ilikuwa ni mara nyingi nafunga wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja. Kwa hiyo darasa nyingine huko umekaa, nguvu imepungua, kuna wazo la binti anakuja, lakini nikifika kwenye ufahamu linakosa nguvu. Yaani najua kweli linakuja, lakini sio kama naongea hivi hilo wazo litakuwa liji. Tusikudanganye.
Kwamba litakuwa haliji kabisa. Hey, litakuwa linakuja, lakini kuja linakuja, lakini sasa linapata ushirikiano. Ndio swala ambalo tulikuwa tunalijadili hapa. Sababu zamani wazo la zinaa lilikuwa likija, unalitandikia na mkeka, yani kaa hapo tuyajenge hapo, ni muda tu unaenda ile wazo unaliwaza ni kwamba ila yule nikimpata nazini naye. Unakuwa unaweka style kwamba nazini hivi nazini. Hasa mwisho wa siku tukaona kwamba huko hakuna njia, lakini njia ase imepatikana katika Mungu, katika kufanya ibada mara nyingi, katika kuabudu, katika kuutoa moyo wako kwa Mungu, kuomba kwa ile kwa moyo, sio kuomba kwa kulazimishwa, kuomba ile kwa moyo, kwamba katika maombi haya nimemsikia mtu mmoja mtandaoni kule Anodi anaongea kwamba inawezekana wazo la zinaa likatoka, ile kuomba kwa sababu mwenyewe nilimsikia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile YouTube kwa sura kama hii unavyonisikiliza, akawa anaongea kwamba wewe kijana unaweza kaishi wewe bila kuwa na mpenzi, unaweza kaishi wewe kwa namna hiyo ukajifurahia hivyo hivyo ulivyo, na sura yako hiyo ikanyoka, sura yako hiyo ikasuzika, sura yako hiyo ikastaarabika. Sasa maneno yalikuwa ni magumu, lakini ilibidi nayo kuendelea kazi kwenye maombi kwamba Mungu nisaidie, maneno haya ni ya kweli, maneno haya ni ya kweli, na mwisho wa siku enda kuupata ule msaada wa Mungu mule. Kwa jitahidi uanze kufunga, kuomba mara nyingi, yani omba tu mara nyingi, masaa mengi, sio uwe mzembe wa kazi. Mwanzoni nimeongea kwamba umwite ufahamu ndio jamaa wako mwanamke. Hata bongelea ufahamu, naongelea kufanya kazi njema, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa moyo, kufanya kazi nyingi. Hivyo vitu kazi inabidi zifanye kwa moyo, maombi yafanye kwa moyo, na uwe afanye kazi nyingi kwa siku, yani kichwa muda mwingi unakuwa busy. Unaomba muda mwingi, muda mwingi ambao unapata nafasi kwa wiki ambao utaharibu kazi zako, unafunga. Mwisho wa siku wazo la zinaa kweli kabisa na kuhakikishia kweli, kwa hapa ni dhambi. Lakini kweli na kuhakikishia kweli kabisa, na kuhakikishia hilo wazo litakosa nguvu. Litakosa nguvu kabisa kweli, na kuhakikishia maneno haya ni ya kweli, maneno haya yameponya maisha yangu, maneno haya yamenisaidia. Mtu wa Mungu, neema ya Kristo Yesu naamini ipo katika maneno haya. Naamini inaweza kukuwezesha, yakakuvusha na yakakusaidia tena na tena. Basi acha hapa mwishoni nikuombee maneno, nikuombee maombi ambayo yanaweza kukusaidia, yanaweza kukutia moyo au kukutia hamasa, sababu unajua katika maombi uko uwezo wa Mungu. Basi unaweza ukafumba macho popote ulipo, ambayo unasumbuliwa na wazo hili la zinaa na mawazo yote machafu, iwe ni tamaa ya pombe, tamaa yote na dhambi yote ambayo unatamani wewe uache. Basi tuombe. Yesu Kristo Mungu aliye hai, maneno haya niliyoyanena ni maneno ya kweli. Maneno haya ni maneno ya kweli Jehova. Naamini uko uwezo unaoambatana na maneno hayo. Achilia damu yako juu ya maneno haya, na yoyote aliyepo popote duniani, aliyepo popote katika nchi hii na mji wa Tanzania, Ebeneza, achilia damu yako iweze kumponya, damu yako iweze kumsaidia na kumtia nguvu na kuyafanya maneno haya kuwa kweli, akautubia uovu wake, akazitubie dhambi zake, akaamue na kuzielekea njia zilizo njema, akaamue kuacha uovu alionao, akaamue kuacha uovu alionao, mawazo yote ya zinaa aweze kuamua kuyaacha na kwenda kuishi katika mfumo huu wa kuomba na kufunga mara nyingi kwa wiki, wa kuweza kuhudhuria ibada na kufanya namna nyingi za kazi njema na mambo mengi kwa bidii yake yote. Ebeneza, tunaamini kwa uwezo katika maneno haya. Hayakuwa bure tulivyosikiliza katika mtandao kwa sura kama hii, yalibadili maisha yetu kwa sura kama hii, na hata leo tumepata nafasi na neema hii kuweza kuyaongea maneno haya. Tunaamini maneno haya yanaweza kaponya na kusaidia maisha ya mtu mwingine hawaye yoyote anayesikiliza akiwa mahali pengine popote, iwe ni anaumwa, iwe amekaa ni mzima, lakini ipo dhambi ambayo inauzonga moyo wake. Naamini maneno haya yanaweza kauponya, yanaweza kauisha tena, na hata akampelekea kuishi katika zile namna ambazo ulikusudia wanadamu tuweze kuishi, ambazo wanadamu ulikusudia waweze kuishi katika hizo, ulikusudia wanadamu waweze kujifurahia, ulikusudia wanadamu waweze kuwa na amani na ile raha ya kweli, ulikusudia wanadamu waweze kuishi kwa kujifurahia, waweze kuishi kwa raha na katika uzima katika dunia hii. Ebeneza, uko uwezo katika maneno haya, na mtu yoyote anayesikiliza klipu hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Ebeneza yafanye imara maneno haya yakaweza kumpelekea akapiga hatua kama nilioichukua mimi kuyafuata maneno haya na kuamua kufanya ibada kwa sura kama hii na kuomba mara nyingi kwa siku na kuomba na kufunga mara nyingi kwa wiki, na hatimaye leo ufahamu wangu umebadilika, na hatua hii ndogo nilionayo, naamini hata kwake kichukua maamuzi hayo inaweza ikatokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ebeneza, msaidie yoyote aliye popote anayesikiliza klipu hii akiwa mahali popote, na neema ya Kristo Yesu iwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.